Tuketi. Mungu awabariki na kuwalinda, awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili, awainulie uso wake na kuwapeni amani, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na mwinuke. Hongereni sana na Mungu aendelee kuwatetea, msiache kukaa nyumbani mwa Bwana. Utakuwa engineer, utakuwa nani? IT engineer, IT. Ni international technology au information technology? Information. Nilikuwa nataka nijue kwamba anajua. Unajua unaweza kusema kitu afu ukijui kwamba unakijua. Hongera sana IT, na mimi naisubiri. Mungu akubariki sana. Hongera sana mzee Ali. Asante. Basi karibuni mshangilie Mungu.
Umefanya hiki, umefanya lile, umenipa jina Baba
Daudi aliomba, akaomba fadhili alipokuwa mbele ya madhabahu yako, akitoa sadaka yake, akasema, Ee Bwana, fadhili zako zinifikie na mimi pia, na wokovu wako sawasawa na ahadi yako. Baba, kwa jina la Yesu, nimesimama mimi kwa niaba ya familia yangu na kwa ajili ya maisha yangu, ninaomba fadhili zako zinifikie kwa jina la Yesu. Nimesimama leo, ninaweka agano na patano na wewe kwa njia ya sadaka, kama wewe Mungu ulivyoweka agano kwa njia ya sadaka ya damu ya Yesu na mwili wake, na tena ukasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu atapata uzima. Ee Mungu, nakumbuka agano hili, na mimi leo ninaweka agano kwa sadaka hii ninayokutolea. Ninatambua ya kwamba wewe Mungu ndiye Mungu wangu. Ninaomba Bwana, tarehe kama hizi mwaka ujao niwe mahali hapa nikishuhudia matendo makuu katika maisha yangu. Yako mengi natamani kufanya, yako mengi natamani kuyafanya. Ee Mungu, nitayaleta mbele zako. Ninaomba uyapokee, niomba uyapokee pamoja na sadaka yangu, yawe ukumbusho mbele ya madhabahu yako, kwa maana umesema nitakapoomba, nitakapohojiana na wewe utanipa haki yangu. Baba, ninaomba kwa moyo wa unyenyekevu unipe haki yangu ninapokuja mbele zako. Ee Mungu, juu ya mipango yangu kuhusu afya, kuhusu taaluma, kuhusu uchumi, kuhusu maendeleo, Ee Mungu, kuhusu huduma, ninapokuja mbele yako juu ya mambo yangu, Ee Mungu unisikie. Mwambie Mungu sasa, mwambie Mungu mambo yako, hata mimi na ya kwangu ninamwambia Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakuja mbele zako mfalme wa amani. Tunazo ajenda za kukwambia, na wewe umetuambia katika Isaya 1:18 tuje mbele zako tusemezane nawe, na njia ya kusemezana na wewe ni njia ya maombi na sadaka. E Mungu, kama ulivyotuelekeza ukasema Mungu katika Isaya 43 ile aya ya 26, tukukumbushe tuhojiane na wewe na tueleze mambo yetu, nawe utatupa haki yetu. E Bwana, nasi tunakueleza tunayo mengi. Angalia upande wa watoto, angalia upande wa ndoa, angalia upande wa mashamba, angalia upande wa ajira, angalia kule kazini, angalia upande wa biashara, angalia Mungu upande wa afya, angalia Mungu upande wa maendeleo. Wengine wanahitaji nyumba, wengine wanahitaji viwanja, wengine wanahitaji watoto, wengine wanahitaji ndoa, wengine wanahitaji amani, wengine wanahitaji utulivu, wako wanaohitaji uponyaji. Baba, kanisa lako tunahitaji jengo lako likamilike, tunahitaji watu wakombolewe, waokolewe na Kristo. Tunahitaji Mungu, taifa letu liwe sehemu salama. Mungu wa rehema, tunayo mengi ya kusema, yapokee Bwana yaliyo watoto wako. Wengine wanataka kuwa wataalamu mbalimbali katika afya, katika teknolojia, wengine wanatamani kuwa watu mahiri, wengine wanatamani Vizuri katika mipango yao. Baba Mungu, tunaomba mwaka ujao tarehe kama hii tuwe hapa mahali tukikusifu na kukutukuza katika jina la Yesu Kristo. Angalia Mungu, watoto wako, kile ambacho hajakamilisha Mungu anaweka agano na wewe leo, tukapate kukamilisha pale tulipoishia, pasiwe ndio mwisho. Mungu, ukatupe nguvu mpya, kwa maana umesema tutaruka kama tai, tuwe na nguvu kama tai na macho ya kuona kama yalivyo ya tai, katika jina la Yesu. Utusaidie, utuwezeshe Baba, utupokee na sadaka zetu na matoleo yetu yote tutakayokutolea yakawe manukato mbele zako, katika jina la Yesu tumeomba, amen. La Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Basi karibu mshangilie Mungu. Karibuni kwa ya uinjilisti, naomba tuketi. Karibuni kwa ya uinjilisti kumsifu Mungu.